Peperusha bendera ya Chadema, lakini leo hii mnaniona niko kivingine na tofauti na ilivyokuwa mwaka 2015.
Nyumbani kumenoga.
Nimerejea nyumbani kwa sababu nyumbani kumenoga, lakini ikiwa ni njia pia ya kuhakikisha kwamba mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunamuunga mkono kwa sababu amefanya mambo makubwa sana kwenye nchi. Lakini pia mimi ni mwenyekiti mtendaji wa asasi ya The Struggle for Community Support Alliance ama kwa jina la Pambana Saidia Jamii. Asasi hii ni asasi ambayo sio ngeni sana wilayani Kyela kwa sababu uzinduzi wa mpango mkakati kwa mara ya kwanza ulifanyika mwaka 2013 kwa muda wa miaka 3, kwa maana mpaka 2016 wilayani Kyela. Asasi hii ni ya kitaifa kwa maana imesajiliwa kwa ngazi ya taifa, ambayo shughuli zake huwa za uzinduzi wa mpango mkakati zinaanzia wilayani Kyela na kusambaa kwenye maeneo mbalimbali ya Tanzania bara. Asasi ya Pambana Saidia Jamii haifungamani na itikadi ya chama chochote cha siasa wala dini yoyote. Yenyewe inafanya kazi bila kujali mipaka, bali inazingatia taratibu, kanuni na sheria za nchi hii. Pambana Saidia Jamii imejikita katika madhumuni makuu matatu: kusaidia shughuli za kijamii kwenye maeneo au sekta ya afya, maji, elimu pamoja na maafa, lakini pia kuwezesha wananchi kiuchumi. Na madhumuni ya tatu mahususi ni kulinda na kuhifadhi mazingira. Asasi ya Pambana Saidia Jamii katika kutekeleza mkakati wake wa 2013-16 ilifanya mambo mengi sana wilayani Kyela. Na baada ya kumaliza mpango mkakati, kama nilivyosema, ilisambaa kwenda maeneo mengine, ambapo mwaka jana tulikuwa tuna jukumu la kuweza kutekeleza mpango mkakati wa mwaka 2023 hadi amini 2022 hadi 2024 kwa miaka 3. Tulifanya kazi ya kuweza kutoa mafunzo kwa wanawake ama wasichana walioachishwa masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo kupata mimba za utotoni wapatao 300 mkoa Morogoro kwenye wilaya ya Kilosa, kwenye masuala ya ujasiriamali, kwenye uzalishaji, kwenye mambo ya mboga mboga. Wanufaika hao maana yake wapata elimu kwa ajili ya kuwawezesha kiuchumi na kuongeza kipato chao. Lakini mpango mkakati wa mwaka 2024 mpaka 27, miaka 3, utazinduliwa hivi karibuni wilayani Kyela. Sasa kwa vile Kyela ni nyumbani na siku ya leo ni siku mahususi kwa ajili ya maadhimisho ya kuzaliwa kwa chama chetu cha Mapinduzi, miaka 48 tangu kuzaliwa kwa CCM. Kaona ni vyema kama asasi ya Pambana Saidia Jamii na mimi kama mwenyekiti mtendaji wa asasi hii kushiriki pamoja na chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa ajili ya kuja kutoa pole, lakini kushika mkono japo kidogo wagonjwa ili wapate faraja na wajue kwamba tupo pamoja nao. Basi kwa niaba ya asasi ya Pambana Saidia Jamii pamoja na chama changu cha Mapinduzi wilaya ya Kyela, naomba tukabidhi msaada wa sabuni katoni 10 ama miche 100 kwa ajili ya wagonjwa. Nina imani kwa wagonjwa tulionao, kwa taarifa kutoka kwa mganga mkuu kwamba wagonjwa waliopo sabuni hizi zitatosheleza na zitabaki. Kwa hiyo naomba basi mwenezi kama kiongozi wetu wa chama ukimwakilisha mwenyekiti wetu wa wilaya Comrade Elias Mwanjala, naomba tuweze kukabidhi msaada wa sabuni miche 100. Asanteni sana na poleni sana.
Sasa.